Now let's cross over to Kagio in Kirinyaga County, where the burial service of Sergeant Rose Nyawira is underway. Sergeant Nyawira was among the KDF officers who died last week when a KDF helicopter crashed in Elgeyo Marakwet County. The accident also claimed the life of the Chief of Defense Forces, General Francis Ogolla. Now we cross over to the burial of Sergeant Nyawira in Kirinyaga, where our reporter Clement Masombo has pitched tent.
Katika hali ya kujiuliza maswali, Uzia akiwa amekufa na watu wanaomboleza mwaka wa kilio, ndiposa Isaia alipofungua macho yake na akatazama na akaona mbingu imefunguliwa na Mungu mwenye enzi ameketi kwenye kiti cha rehema. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wapendwa, kama vile Isaia alipofungua katika hali yake ya kilio, katika hali yake ya mateso, akiuliza kiti kimeondokewa, ufalme umeondokewa, mtu chupavu amekufa, ni nini tutatazama sasa? Hapo hapo ndiposa Mungu akamfunulia mbingu na akasema, nilipo mwaka ule Uzia alikufa, nalimuona Bwana ameketi kwenye kiti cha ufalme. Praise the name of the Lord. And in this situation, brothers and sisters of Kagio and Kirinyaga Tranch and KDF, in the same situation, pengine tunatazama tunauliza, naliona nani? Nitatazama nani? Wasasi hawa wako hapa. Tulikuwa tunaangalia Nyawira sana. Ndugu zake, dada zake, mtoto wake kijana ambaye ako hapa, alikuwa anatazama, na sasa katika hali yake dunia imejaa giza. Familia hii dunia imejaa giza. Lakini kuna furaha wapendwa, kuna jambo la kufurahia, maana katika kiti cha ufalme akijaondokewa. Bwana asifiwe. Kiti cha enzi bado kuna mtu amekaa mahali pale. Kiti cha huruma kuna mtu amekaa mahali pale. Kiti cha kuhurumia wanadamu bado kimekaliwa na mwenye kiti. Kiti cha rehema ambapo
Clement Masombo is following up on that story. He shall be giving us updates a little bit later, including a comprehensive story on the same. Now, the Central Bank Governor, Dr. Kamau Thugge, says there is no need